Movie inaanza usiku wa manane. Mama yupo kwenye madhabahu ya giza anaongea na Queen Mother amrudishe binti yake angalau kidogo tu amuone. Akawa anasema, fungua milango binti yangu atoke, hivyo nipate hata kumuona. Na mama anaomba akiwa analia mno. Pale pale upepo mkali ukaanza kuvuma, mishumaa ikazima, radi juu zikaanza kupiga za ajabu sana. Inare binti yangu, na kuita mara 4 kutoka kwenye kifo. Tunaona Inare anainuka kutoka kwenye kifo akiwa amewaka macho meupe. Mama akauliza, ni nani huyo mtu muovu aliyekuua? Inare akasema ni Ogi. Mama akasema Ogi eh? Inare, nenda ukapumzike, nitahakikisha kifo chako na kilipizia kisasi. Nitambebesha Ogi mzigo huu hadi usiku wake ugeuke kuwa mzito kama mawe. Mama alikuwa na machungu sana ya kupotelea binti yake. Upande wa pili tunamuona Ogi akiwa shambani analimalima. Mama yake na Inare alitokea pale pale shambani. Sasa Ogi akiwa analima, akihisi kama kuna kitu cha tofauti kipo pale shambani. Akaanza kuangaza huku na kule, haoni chochote kile. Akaamua kupuuzia. Kumbe mama muda sana yupo nyuma yake. Mama akamuita Ogi, kwa nini umemuua binti yangu? Ogi akasema mimi sijamuua Inare. Hebu nitolee hapa mdomo wako unanuka usije ukafanya nzi wakatokea hapa. Ogi akasema mimi siongei uongo. Inare alitumwa kwenye mission na Igozi, kiumbe wa giza. Mama hakutaka kabisa kumuelewa Ogi. Wewe mwanamke nisikilize, tafadhali ondoka kwenye shamba langu sasa hivi yani. Mama akamwambia nitakuharibu wewe sasa hivi. Huwezi kunifanya chochote kile. Kisha Ogi akaita mizimu yao ya upepo ili apotee pale. Mama akamkumbatia akapotea, wote wakatokea nyumbani kwa Ogi. Hem, niache kwanza. Unathubutuje kunifuata mpaka nyumbani kwangu? Mama akamwambia ngoja nikwambie kitu. Mimi ni Inokwe, mtoto wa kwanza wa Mama Malikia. Kwa yote uliyoyafanya, binti yako ndiye atakayelipia gharama yake. Huwezi kufanya chochote. Mama akamwambia ngoja, we subiri. Kisha akajichimbia ukutani. Ogi akabaki anasema huwezi ukafanya chochote kile. Hii ni Spiritual sehemu ya tatu. Kama hujatizama sehemu ya kwanza na ya pili, nimekuwekea link kwenye description hapo, au bonyeza kipop up kilichotokea hapo juu ukatizame sehemu ya kwanza na ya pili. Pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu na kuwasha kialama cha kengele ili kupata taarifa recap zetu mpya. Tunaoshwa miaka 8 baadaye, baada ya matukio yote kina Ogi, mama yake na Inare. Sasa hapa ni nyumbani kwa Osas. Amekutana watu wa kanisani kwao na ndugu jamaa, wanajaribu kukumbushana juu ya maisha na kushauriana baadhi ya vitu. Sasa kuna huyu binti jina lake ni Isoke. Alikuwa kama anapigiwa sana simu, ikabidi atoke nje kwenda kuongea na hiyo simu. Alikuwa ni mzee wake. Sasa kumbe huyo ndo binti yake na Ogi. Isoke kamuuliza, baba, lakini kwa nini umenipigia sasa hivi? Nilikuwa kwenye kikundi na kiukweli natakiwa nirudi ndani. Mzee akasema yeye alimpigia tu kumjuza kwamba mwisho wa mwezi ndio tayari ushafika. Hivyo akawa anamkumbushia mtumia angalau pesa kidogo ya matumizi. Baba, mimi sijasahau, nitakutumia na ukuwa hata na haja ya kunipigia tena, unipigie video call. Toka lini umeanza kutumia video call? Isoke. Isoke, unadhani mimi ni mzee kwamba sitojua kuitumia simu yangu? Yaani hawa Gen Z. Basi baada ya pale Isoke akamwaga baba yake akamwambia kwamba atampigia baadaye na atamtumia hizo pesa, kisha akakata simu. Isoke aliporudi huku ndani, Osas pia alikuwa akimalizia. Basi watu wakaagana pale, kisha kila mtu akaondoka. Akabaki Isoke, Osas na Debbie. Osas akamwambia kwamba lakini sikupenda kile ulichokuwa unakifanya. Isoke akauliza nini tena? Akamwambia yani ulikuwa na simu tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho na ikabidi utoke kabisa nje. Isoke akamwambia kwamba alikuwa ni baba yake ndo anampigia na hawezi kumwacha atulie kabisa. Debbie akauliza kuna nini kwani? Isoke akasema ah, ni story ndefu sana, yani ni story ndefu, lakini ninaombea kwa ajili yenu guys. Tupe huo ombea sasa. Isoke akasema kwamba Chika leo anamtoa out na kesho itakuwa ni birthday yake. Osas akamwambia kweli? Debbie akawa bado yupo kwenye mshangao, akauliza Chika ni nani tena? Sasa kutokana na swala la Debbie inaonekana kwamba Isoke alikuwa na mwanaume mwingine na huyu ni mwanaume mwingine ambaye amekuja kumtambulisha leo hapa, na hao washikaji hawajui chochote kile. Hii inaonyesha kwamba labda Isoke aliachana mwanaume wake wa kwanza bila wao kujua, au amebadilisha mwanaume bila wenzake kufahamu. Basi licha ya yote, Debbie na Osas walikuwa wakimfurahia sana Isoke. Isoke akawa anasema Chika ni mtu mwema sana, anajua anachokitaka na ananipenda mno. Kesho ni siku yangu ya kuzaliwa, lakini amepanga kila kitu yeye, yani anataka kunipa kila kitu ninachokitaka. Basi Osas na Debbie wakawa wanamfurahia sana Isoke. Baada ya maongezi ya muda mrefu, kila mtu akaaga kuondoka. Basi kila mtu akaondoka kwa namna yake. Siku iliyofuata Isoke alikutana na Chike. Basi waliingia kwenye ile restaurant moja hapa, na Chike aliamua kuwekeza kweli kwa mpenzi wake. Alimwandalia watu wa kupiga tarumbeta na nini, keki ililetwa pale kali sana. Isoke akawa anamshukuru mno yani. Baada ya pale washikaji walikaa chini. Basi shukrani za hapa na pale, Chike akawa anasema kwamba hawezi kusubiri ile siku ambapo atampeleka kwenye madhabahu ya Bwana, akasema kwamba anakubali kumuoa Isoke. Basi Isoke akachukua leso pale akawa anasema kwamba utanifanya nilie. Sasa wakati Isoke anafuta machozi, zikaanza kuingiliana taswira mbili mbili. Sura nyingine ilikuwa ni sura mama yake na Inare. Tunakumbuka alimwambia Ogi kwamba binti yako atalipia kwa yale yote uliyofanya. Basi huenda ndo kwa njia hii. Chike akauliza, subiri kwanza, ni nini hicho usoni kwako? Hakuna kitu. Jamaa akasema hapana, namaanisha. Kisha ikabidi afute macho kwanza. Alipomwangalia tena akasema ah, au basi achana nao, inaweza ikawa ni mwanga tu. Ehe, niambie birthday girl, unatamani nini kwenye birthday yako ya mwaka huu? Isoke akasema ninatamani furaha na raha, lakini tayari yote nimeipata ndani yako na wewe ndio kitu pekee ninachokitamani. Jamaa akasema nimefurahishwa sana. Sasa wakiwa wanaendelea na maongezi pale, si Akaona tena ile sura. Yesu, mbona sielewi? Mwamba akaanza na kupikicha macho. Isoke akauliza, unamaanisha nini? Kuna nini kwani? Jamaa akauliza, subiri kwanza. Ni kitu gani umefanya kwenye uso wako? Isoke mwenyewe akawa haelewi. Basi Chike akataka kuondoka tu. Subiri kwanza, unamaanisha nini? Chike akasimama pale akasema siwezi kuwa hapa, kisha akachimba. Isoke akabaki anajiuliza, kwani kuna kitu gani usoni kwangu? Kabidi atoe kioo na akaanza kujiangalia. Akawa anasema mbona hakuna kitu? Nini kibaya kwenye uso wangu? Chike, hakuna kitu usoni kwangu. Hakuna kitu usoni kwangu. Basi akabaki pale analia tu. Ikabidi achukue simu na akampigia Osas na akamuelezea kila kitu kilichotokea pale. Osas akamwambia kwamba yeye ataongea na Chike mwenyewe. Isoke akasema sawa, hakuna shida, nakuja kukuona. Basi Isoke akafungasha vitu vyake pale kisha akaondoka. We, umesahau keki. Mida baadaye Osas alikutana na Isoke na Chike. Akawa anauliza kama kuna changamoto yoyote, wanaweza wakakaa wakaongea. Kisha akauliza ni nini hasa kimetokea. Chike akasema kwamba Mrs. Osas, nipo hapa kwa sababu nakuheshimu tu na ninaheshimu mwaliko wako. Uamuzi wangu tayari nimeufanya na siwezi tena kuendelea na huu uhusiano. Siwezi. Basi Osas alijibu sana kumshawishi Chike, lakini Chike akakataa. Akasema kwamba kwanza hawezi hata kumtizama yule mwanamke. Chike, tafadhali sikia, badala ya kuvunja kabisa uhusiano na kila kitu, vipi kama tukichukua mapumziko kidogo, tufikirie vizuri, alafu tuzungumze tena kuona kama kweli inaweza ikafanya kazi. Chike alikataa akasema kwamba na hahisi tena mvuto wote kwa yule mwanamke. Baada ya pale mshikaji akaaga tu kuondoka. Isoke alilia sana akimuita Chike, lakini Chike kugeuka nyuma. Basi Osas ilibidi asimame na kumfuata Isoke. Isoke akasema kwamba unajua nimepoteza wanaume 8 mpaka sasa kwa sababu ya hii hali tu ya kutatanisha, eh? Nitafanya nini mimi? Isoke, nimezungumza na wewe mara kadhaa sasa. Nadhani ni muda wa wewe kunisikiliza. Isoke akauliza nikusikilize nini? Chike kapoteza mvuto na wewe, humvutii tena. Hem, jiangalie ulivyovaa, angalia hata nywele zako zilivyo. Nishakwambia mara kadhaa, unatakiwa uvae upendeze, uonekane kama mwanamke. Yaani kila mwanaume unayedate naye analalamika juu ya muonekano wako. Sasa kumbe Osas amekuwa akimshauri Isoke mara kwa mara, na Isoke kuachana na Chike sio mwanaume wake wa kwanza, kumbe ni wengi sana wamepita hapo nyuma, na wote ni kwa sababu ya muonekano wake. Yaweza kuwa huwa unamuona yule bibi, eh? Osas akamshauri akamwambia kwamba kesho anatakiwa ende shopping, pia atampeleka kwenye spa rafiki yake ili akafanye huduma ya ngozi usoni. Sasa Osas pia anadhani kwamba jinsi ambavyo Isoke amejiweka ndio sababu wanaume wote huwa wanamkimbia, ila sio kweli. Siku akigundua ukweli itakuwa ni noma sana. Basi bana, baada ya miezi 6 kupita, tunamuona Isoke amepata boyfriend mwingine. Otea boyfriend wake ni nani? Ni Dr. Bonnie Crack. Na hapa wametoka zao kwenye date na nini, wanajikumbusha kumbushia vyakula ambavyo wamekula leo huko. Sasa wakiwa pale, Osas alimpigia Isoke simu, kamuuliza kwamba mbona leo sijakuona kwenye jumuiya nyumbani. Isoke akamwomba msamaha kisha akamwambia kwamba alisahau kumwambia kama leo alikuwa na date. Osas alishangaa akiuliza kwamba si miezi 6 tu ametoka kuachana na mwanamume wake, imekuwaje tena? Isoke akawa anasisitiza anasema kwamba hii ya sasa hivi ni ya tofauti sana, amekutana mwanaume na mwanaume anampenda. Osas akamuuliza ni nani huyo? Naweza nikawa namjua? Isoke akamwambia lazima wewe unamjua, anaitwa Bonnie Clark, ni maarufu sana kwa mtandaoni Instagram. Basi walipiga story sana. Si unajua Osas pia anamfahamu Bonnie Clark, eh? Walishawahi kwenda kushauriwa juu ya ndoa yao yeye na Benny. Basi baada ya pale wakaagana, simu zikakatwa. Bonnie Clark na Isoke wakaendelea kuongea. Baada ya siku huko kijijini kwa Ogi, alimpigia binti yake akasalimiana pale. Mwisho akamuuliza kwamba lini anakuja kumtambulisha mume wake. Isoke akamwambia kwamba watakuja weekend hii. Hiyo ni nzuri sana. Yaani siwezi kusubiri. Na hesabu tu siku nianze kuona wajukuu zangu wakikimbia kimbia hapa nyumbani. Isoke akacheka. Baba wajukuu zako tena? Yaani utazani ndio sababu inayokufanya utake mimi niolewe. Basi Isoke na baba yake wakawa wakiongea kwa furaha sana. Asijue kwamba baba yake pia ukiachana na mambo yote hayo huwa anakulaga watoto. Tumeona kwenye sehemu ya kwanza, sehemu ya pili pia. Hey. Na vipi kuhusu mama yake na Inare? Hataendelea kumfuata kweli huyu binti? Maana mahusiano yake na Dr. Clark yamefika mbali sasa. Wanatakiwa ni nyumbani wakatambulishane. Hem, tuendelee kuangalia. Basi tunaitwa Osos Community Benin, huku ni kijijini kona Isoke. Leo ilikuwa ndio ile weekend ambayo Bonnie Clark amekuja kutambulishwa nyumbani. Basi wazee walikaribishana pale, walileta na zawadi pia. Baadaye Ogi akawa anaongea maneno ya kumkabidhi binti yake kwenye ile familia. Baada ya pale akamuita Isoke. Isoke akatoka na furaha sana. Wazee wakaanza nini tena? Kumbe wazee wao hawamuoni Isoke, wanamuona huyu bibi. Wakati Ogi anaendelea kumsifia tu binti yake, wazazi wa Bonnie Clark wakawa wanamuonyesha kwamba kile ni nini sasa. Bonnie anamuona mwanamke wake kama kawaida. Mpaka Isoke mwenyewe akawa anashangaa nini kinachoendelea. Basi familia ya Bonnie Clark wakasimama pale wakamkwapua na Bonnie Clark kisha wakaondoka pale. Mzee akawa anasema kwamba lakini hatujamaliza, mnaenda wapi eh? Isoke mwenyewe ndo akawa haelewi kabisa kinachoendelea, anashangaa tu. Basi mzee Ogi alisikitika mno. Isoke huku akilia tu kwa akiita Bonnie. Huku nje Bonnie akawa anauliza baba, nini maana yake hii eh? Ni kwa nini mmeondoka pale ndani? Sasa Bonnie hakuona kile ambacho wazee wamekiona na hajawahi kuona kabisa. Ngoja aone. Baba akawa anamwambia kwamba yani umetuleta hapa na upo serious unataka umuoe yule mwanamke mzee eh? Mwanamke mchawi mzee. Bonnie Clark bado akawa haelewi. Mama naye akadakika akamwambia kwamba Unataka mimi nimuite yule mkwe au nimuite mama mkwe? Boni amekazana kusema kwamba mama yule ana miaka 34 tu. Sasa akauliza ipi hiyo 34? Hey, kwani ni kipofu? Yaani yule mwanamke anaonekana kama ana miaka zaidi ya 60 huko mbele. Basi wazee wao kutaka kabisa kuelewa. Mwisho akamwambia kwamba kama unaenda kumuoa mwanamke nenda ukamuoe. Mimi na mwanamke wangu tunaondoka. Mke wangu, hem tuondoke kwanza. Bonnie Clark akabaki pale hana hili wala lile. Bonnie Clark alihisi kama ameonewa kabisa yani. Akaona kama wazazi wake hawamsupport hivi. Baadaye huku ndani Ogi alikaa na binti yake. Akamuuliza ni kwa muda gani ile swali limemsumbua. Isoke akasema kwamba ni miaka 8 sasa. Yaani kila mwanaume anataka kuolewa naye anaishia kumkimbia tu. Ogi akawa anamtazama tu binti yake. Kisha akauliza miaka 8, yaani ni muda mrefu sana huo. Binti yangu umeshapitia mateso mno. Isoke naye akawa analia tu. Mwisho akamuuliza baba yake kwamba baba, natakiwa nifanye nini eh? Mzee akawa hana neno lolote lile. Mwisho akamuita binti yangu, usijali kabisa, nitafanya kitu kwa ajili ya hili swala. Isoke akawa amebaki kwenye mshangao, akamuuliza kitu kama kipi baba? Mzee akacheka kidogo kisha akamwambia kwamba wakati shida zinapotokea kupitia nguvu za kiroho, machozi hayawezi kuzitatua, ni lazima uzishughulikie kutoka kwenye chanzo chake. Isoke akawa bado hajaelewa. Utaelewa tu dogo. Mzee akaendelea kusema kwamba hili si jambo la kawaida, ni la kiroho. Uchawi mkubwa umewekwa juu yako na nguvu zake ni kubwa sana. Isoke akashangaa uchawi, kisha akamuuliza baba yake kwamba baba, unasema kwamba kuna mtu kanitia laana? Basi Isoke alichoka sana, ikabidi alie tu. Mzee akawa anamtuliza na kumwambia kwamba Isoke usilie, nishakwambia kwamba nitafanya kitu. Hiki kitu ndo nilikuwa nakisubiri. Nataka Oge akapambane na mama yake na Inare. Mwamba akawa anaicheki kamera kwa hasira sana huku akisema kwamba Inokwe, wewe ndio umeanzisha ya mapambano, lakini nakuapia hutokuja kuyamaliza. Haya rasmi kabisa, twende tukaanze movie sasa. Mida usiku wa manane, mama yake na Ina alikuwa akifanya maombi kwenye kilinge chake. Kidogo akatokea Ogi pale, akamuita. Mama akamuuliza unafanya nini hapa? Kisha akaanza kupigana mikwala pale kinoma. Ogi akamwambia kwamba Inokwe, achana na binti yangu. Simwachi mtu mimi. Mama akasema chini ya hili jua hatakuja kuijua nyumba ya mumewe. Wapendanao atakimbia pale tu atakapoona kivuli chake. Nimemvisha mavazi ya dharau, aibu itamfuata kila hatua atakayochukua. Ogi akastuka, ah, nampenda binti yangu. Yeye ndio furaha yangu na urithi wangu. Ogi, wakati unakula nyama ya watoto wenzio huwa unafurahi kinoma. Wewe binti yako ameguswa kidogo tunaanza kulalamika hivyo yani eh? Sasa hii sehemu ina funzo kubwa sana. Wakati unamtendea mwenzio ubaya, kumbuka kwamba na wewe ipo siku utatendewa ubaya. Hivyo usije ukawa unafurahi kufanya ubaya ubaya ubaya, mwisho siku ikikukuta usianze kuomba msamaha. Tunamuona Ogi leo hapa akiwa anakulaga kule nyama anachekelea sana huyu mwamba. Leo haya tuendelee kuangalia. Ogi akawa anasema kwamba Aje anahitaji damu. Unajua maagano ambayo ukoo wangu umeingia na Aje, ili agano hilo liendelee, Aje anahitaji damu. Binti yangu ni lazima aolewe, awe na watoto ili niweze kula, hivyo naweza kuishi kwa muda mrefu, na mi pia sitaki kufa eh? Angalia nakufa. Mama akamwambia mjinga wewe, hiyo ndio sababu unataka nimwachie binti yako? Nikajua unampenda binti yako, kumbe unataka awe na watoto ili ule uishi maisha marefu. Mama akasema sitokuja kumwacha, mwanaume mbinafsi wewe. Mwisho mama akamtoa Ogi pale kwa lazima, kisha akaanza kucheka kishetani. Hey, Ogi leo kakutana na kiboko yake. Baada ya siku, Bonnie Clark alikutana na Isoke. Basi wakawa wanaongea huku akimtia moyo na nini. Sangapi asianze kuiona sura yule mama. Tena anamchekea kabisa. Yesu! Isoke akauliza kuna nini? Boni ikabidi afute macho kwanza. Kisha akasema hamna kitu bwana. Kisha Bonnie Clark akasema kwamba nilikuwa nataka uelewe kwamba kila kitu kitaenda kuwa sawa. Hamna shida. Sura yule mama. Clark akashtuka tena, Yesu! Isoke kazi yake ni kuuliza nini tena? Mwamba akahisi kama haoni vizuri hivi. Ikabidi achukue miwani aanze kutesti. Hapa hapa. Mwisho Boni ikabidi akimbie tu. Akawa anasema kwamba mtu mwingine atakuja kukuoa. Basi Isoke alibaki pale akilia sana, akimlilia Mungu. Kwa nini lakini? Asijue kwamba mzee wake anajua kila kitu na ni madhambi ya mzee wake ndo analipwa yeye. Baadaye alikutana na Osas na Debbie na aliwaeleza kila kitu juu ya kile kilichotokea. Mwisho akawaambia kwamba babake amemwambia kwamba kuna sherehe za kimila atazifanya kwa sababu ana uchawi ndani yake. Debbie na Osas wakashangaa, kisha wakamshauri wakamwambia kwamba asije akajaribu kufanya hivyo na asije akakubaliana na mzee wake kabisa yani. Baada ya pale akawa anamtia moyo tu akimwambia kwamba aamini kwa Mungu. Baada ya siku nyingi kupita, Isoke anapata ugeni wa baba yake na baba yake kumwambia kabisa kama leo atakuja. Na ujio wa mzee ni ujio kuja kumfanyia tiba binti yake ili asifuatwe tena na yule mama. Isoke akamwambia baba yake kwamba baba, lakini tayari nilikuwa nishakwambia mimi ni Mkristo, siwezi kabisa kujihusisha na hivi vitu. Mzee akamwambia hebu acha bwana, haya nifuate huku. Mida usiku ilipofika, mzee akafungua vilago vyake pale, kisha akatoa kile kimdoli cha ambacho anakiita Omokudu. Akawa anasema kwamba Omokudu, na kupandikiza kwenye hii nyumba, ukamlinde binti yangu, hivyo apate ndoa na apate watoto, hivyo na sisi tutapata damu ya kunyonya. Kidogo akaingia Isoke. Baba, mzee akataka kuficha ule mdoli. Isoke akauliza, baba naye ni madude gani sasa? Lakini nishakwambia kwamba mimi sitaki kujihusisha kabisa na haya mambo eh. Hem, toa hivi vitu sijapenda kabisa. Hem, nyamaza huko na wewe, ni kitu gani unakijua? Sikia, nilikwambia muda mrefu uende ukavae kwa ajili ya Ikote, ili nikufanyie chanjo na kukutia Nguvu, haujachoka na kuumizwa tu. Basi mzee akamtimua binti yake akamwambia ende akavae ili waje wafanye mambo yao. Isoke akawa na jinsi, ikabidi aondoke tu. Mzee akachukua ile mdoli kisha akasema kwamba Omokudu, kwa kuwa bado huna damu ya kunywa, nitakuweka hapo mlinde binti yangu ili aweze kuolewa na kujifungua, ili tuwe na damu nyingi hivyo tutaweza kunywa. Omokudu. Kisha mzee akaondoka pale, akaenda akamweka Omokudu kwenye kabati huko kisha akamuacha. Baada ya pale mzee akaanza tiba rasmi. Basi alimchanja chanja sana binti yake, akiamini kwamba baada ya kumfanyia hii tiba kila kitu kitakuwa sawa. Siku zikaenda, Isoke alipata bwana mpya. Leo mshikaji akiwa amelala hapa akaanza kusikia kelele za mtoto analia. Hivyo akatoka akakuta ile kabati linatikisika sana hapa. Ikabidi alifungue. Ile kufungua tu hivi akakutana na Omokudu amekaa pale. Wakati huo sauti za mtoto bado zinalia. Mwamba ikabidi afunge ile kabati nduki akatoka pale. Alivyorudi huko chumbani akawa anajiuliza ni kitu gani kinaendelea. Wakati huo Isoke amelala pale, basi mwamba ikabidi awashe taa. Si akamka yule bibi pale. Yesu! Isoke akauliza kuna nini? Huyu jamaa akawa anaomba msamaha sana. Sasa jamaa anamuona ni yule bibi, lakini sisi tunamuona ni Isoke. Inaonyesha kwamba tiba ya mzee haikufanya kazi yoyote ile, na sasa hivi uchawi yule mama umekuwa wenye nguvu mno. Basi mwamba alichukua nguo zake nduki, miguu inagusa kwenye kisogo mbele. Isoke akabaki analia mno yani. Baada ya siku kazini kwa na Isoke, Isoke aliitwa na bosi wake. Bosi alimfukuza kazi kwa sababu kulingana na jinsi anavyoonekana anawaogopesha sana wateja. Hii kwa hiyo yule mama ameona haitoshi, ameamua kumuongezea uchawi mwingine Isoke. Yaani sasa hivi mpaka watu wa kawaida wanamuona kwamba ni yule bibi. Basi Isoke ndo akawa amefukuzwa kazi. Aliporudi nyumbani alimpigia mzee wake na akamueleza kila kitu, na akawa anamwambia kwamba vile vitu vyake havijafanya kazi, aje avitoe pale ndani kwake, hataki kabisa kuviona. Kisha akamkatia na baba yake simu akisema kwamba hataki hata kumsikia anaongea nini. Mzee anajaribu kuongea na binti yake, kumbe binti tayari kashakata simu muda sana. Yupo upande wa pili analia tu. Oge alipatwa na hasira sana, sijui nini cha kufanya. Huku kwa Isoke alikuwa analia sana huku akijilaumu mno yani. Mida usiku mzee alikuja mpaka kwenye kilingi cha mamake na Inare. Basi akanyatia pale akapata kimdole ambacho kimebeba uchawi wote uliomfungia Isoke. Akawa na kifunguo akitamka maneno yake ya kichawi. Kidogo si mamake na Inare akaamka, akamfuata pale akampokonya kile kidude. Oge akawa anasema kwamba tafadhali Yonokwe, mwachilie binti yangu, yeye ndio furaha yangu na ndio urithi wangu. Mwamba aliomba mpaka akapiga goti chini. Simwachie binti yako kwa sababu umetaka kutumia nguvu za Ikote ili umwachie binti yako. Sikia, nimeiongezea nguvu zaidi, hakika haitafanikiwa. Ogi leo alikuwa kama mtoto, aliomba mno. Akamwambia niombe kitu chochote kile nitakupatia. Unataka ardhi, kondoo zangu au hata mbuzi? Sema unachotaka, nipo tayari. Mama akamwambia kwamba kitu pekee ninachotaka ni muungano wa Aje. Nataka nami kuishi muda mrefu kama ukoo wako unavyoishi. Ogi majibu akawa hana. Mama akasema kwamba nipe ishara ya mtoto, yanakitaka ule mdoli. Ogi akauliza ishara ya mtoto? Ishara ya mtoto umelijuaje hilo? Mama akasema naijua siri yako. Ogi akamwambia kwamba sitaweza kukupatia ule mdoli, hicho ulichoomba ni kikubwa mno. Mama akamwambia kama sivyo nitamuua binti yako. Mwamba akasema kwamba nachagua binti yangu afe, lakini sitoweza kukupatia ule mdoli. Mama akamwambia hivyo binti yako atakufa. Kwa hiyo Ogi kumlilia binti yake kumbe ni unafiki tu, na hawezi kuachia ule mdoli ili binti yake aishi. Hivyo amechagua binti yake afe ili abaki na mdoli kwa ajili ya kuendelea na magano yao na Aje. He, huyu mwamba ana roho ngumu. Baada ya siku, Isoke ilibidi akutane na Pastor Winley. Pastor alimueleza kila kitu ambacho anakiona wakati akiwa anafanya maombi yake. Akamwambia kwamba anahisi kabisa amevishwa mavazi ambayo yanamchelewesha na yanamfanya adharaulike na aonekane wa ajabu. Akamwambia kwamba wewe pia umewekwa kwenye madhabahu ya giza. Wakati huo tunaonyeshwa jinsi gani ambavyo mama yake na Inara alikuwa akifanya. Pastor alimuelezea kila kitu kinachomtokea Isoke. Mwisho akamwambia kwamba wanatakiwa kufanya maombi ambayo atachukua siku 14. Hivyo wanatakiwa asali mpaka pale ambapo shetani atamwachilia Isoke. Baada ya pale wakashikana mikono, kisha Pastor Winley akaanza kupiga maombi.
Oh, the Bible says, having
Basi baada ya siku maombi pia alianza kwa Isoke. Alikuwa akiingia kwenye level ya Pastor Winley wakati anaomba, naye pia alikuwa akisali. Wakati anasali, yale maombi akamfikia mama yake na Inare, akaamka. Kisha yale maombi akamchukua Isoke akampeleka kwa kiroho, akaanza kuongea na yule mama. Basi Isoke alimkemea sana yule mama na akafanikiwa kulivua lile vazi ambalo lilikuwa linamtia aibu, anaonekana wa ajabu. Huyu mama alipiga kelele mno. Wakati huo babake na Isoke pia akastuka. Mzee akaanza kuimba vitu vya ajabu ajabu. Huko mamake na Inare na yeye akazidiwa akapotea huko gizani. Huku kwa Ogi naye akaanza kuchana nguo, kumaanisha kwamba Ogi tayari amekuwa chizi. Kwa hiyo ndio hivyo tu, huu utakuwa mwisho kweli? Hem, tuendelee kuangalia maana movie bado haijaisha. Baada ya miezi mitatu kupita, hatimaye Isoke ameolewa. Osas na Debbie pia walikuwa pale wakimpa hongera shosti yao. Isoke anaambia wenzake kwamba wanatakiwa muamini Mungu tu, maana Mungu ndiye muweza. Basi wakawa wanafurahi sana pale. Huyu binti wa Debbie akamwomba mama yake kwamba anataka aende akatumie choo. Basi wakamuelekeza pale, dogo akaondoka. Wakiwa wanapiga stori, mume wa Isoke aliingia pale, basi wakasalimiana na nini. Pause kwanza. Ule mdoli wa Omokudu umetolewa kweli? Maana maombi yamefanyika, Ogi amekuwa kichaa, yule mama alipotelea kwenye giza, lakini hatukuona mdoli umetolewa, si ndio? Hem, twende nikakuonyeshe. Sasa huku juu binti yake na Debbie akiwa anapanda ngazi, alianza kusikia mikelele ya ajabu ajabu, mara watoto wanalia na nini. Sasa akailisha kwenda chooni, ikabidi aingie kwenye hiki chumba hapa.
Akauona ule mdoli wa Mokudu umekaa pale, kumbe zile sauti zilikuwa zikimuita. Binti alifika pale akauangalia, akaufurahia sana. Mwisho akauchukua akasema kwamba nakuchukua, tunaenda nyumbani, twende tukaongee na tukaongee sana. Akafungia kwenye begi. Baada ya pale akasimama akaondoka. Hii inamaanisha kwamba kisanga chote kinahamia kwa Debbie. Sasa Oge ameshakuwa kichaa, mamake na Inare hayupo. Nani ambaye atashikilia hili swala sasa hivi? Niambie hapo chini kwenye comment, tulete sehemu ya 4 au hii movie inaishia hapa, inaitwa Spiritual na hii ni sehemu ya 3. Kama hujaangalia sehemu ya kwanza, nimekuwekea link hapo kwenye description. Pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, kutana on notification bell ili wa kwanza kupata taarifa recap zetu mpya. Nidondoshee comment hapo, niambie umependa nini kwenye hii filamu. Filamu Africa Recap tunawapenda sana. Chao.